Alright, kama wewe ni shabiki mzuri zaidi wa Plantamedia, basi endelea kuonyesha ujamaa ambao tumekuwa nao kuanzia siku ile ya kwanza mpaka leo hii, kwa kuendelea tu kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Plantamedia, lakini vile vile kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Plantamedia. Hapo ni kupitia Facebook pamoja na Instagram, ambapo huko ndipo utapopata udaku ambao sisi tutakuwa tukikudondoshea hapa hapa live kupitia YouTube channel yako ya Plantamedia. So hivi karibuni trending story ni kuhusiana na Alikiba na aliyekuwa mke wake, namzungumzia Amina. Hii imekuwa ni skendo kubwa zaidi ambayo tunaamini Alikiba ni mtu ambaye sio kuongelea mambo yake, ni mtu ambaye anafanya mambo yake mengi sana kisiri. Lakini naweza nikasema kwa sababu tayari waja wameongea mengi sana, Alikiba ameamua kufunguka na kuelezea yote ambayo yamekuwa ikiendelea kwenye familia yake. Nazungumzia yeye pamoja na mkewe, lakini kiujumla na familia yake ambayo ni mama yake, ndugu zake, kwa sababu tayari yaliokuwa yanaongelewa ilikuwa hayamuhusu Alikiba tu na mke wake, ilikuwa inamuhusu Alikiba, mama yake, ndugu zake. So vile vile hata Kings Music ambao ni kundi la muziki ambalo yeye Alikiba amekuwa akilimiliki kwa muda sasa, kwa takriban mwaka mmoja hivi. So inaonekana ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kumuumiza Alikiba, ama ametamani kuweza kushare na watu ama mashabiki, ili mradi kuondoa chuki ama gadha ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi kwa muda mrefu sana kupitia mitandao ya kijamii. So siku ya jana kwenye R za Roho ambayo ni kituo moja hivi kinapatikana hapa Tanzania kama Clouds FM, aliweza kuwepo Alikiba na kuelezea yote ambayo yamekuwa yakisemwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuachana na aliyekuwa mke wake, namzungumzia Amina, na tunakumbuka sherehe yao ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Lakini vile vile ameongelea kuhusiana na yeye mahusiano yake na ndugu zake, mahusiano ya mke wake yeye na ndugu zake pia. So ameelezea mengi sana, lakini katika moja ambalo la msingi zaidi, Alikiba ambapo aliulizwa kuhusiana na yeye na mke wake kama kumegombana ama kuna vitu vyote ambavyo vimefanya wawili hao kuweza kugombana, Alikiba aliweza kukiri kabisa kwamba katika ndoa kuna mambo mengi, lakini vile vile yeye amepitia matatizo ambayo yamemfanya yeye aweze kufika sehemu hii ambayo mpaka sasa hivi amefika. So King Kiba almaarufu mwanamuziki bora kabisa kutoka hapa Tanzania amesema yeye na mpenzi wake ama yeye na mke wake huyo Amina kwa sasa hawajaachana, lakini wawili hao wamekuwa na matatizo ya muda mrefu sana, na mama yao mzazi ama mamake mzazi Alikiba ndo amekuwa mjaribu au amekuwa ni mtu ambaye anajaribu sana kusuluhisha mahusiano yao. Nazungumzia Alikiba pamoja na mke wake Bi Amina. Bi Amina yeye anatoka Mombasa, yeye ni Mkenya, lakini vile vile ameolewa na Mtanzania wetu hapa Alikiba, na wawili hao wameweza kubahatika kupata mtoto mmoja wa kiume. So ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya, lakini yaliyokuwa yanasemekana mtaani ni kwamba Alikiba na mke wake hawana mahusiano mazuri tena, na wawili hao tayari wameachana, na yote ni kwa sababu ya mama yake Alikiba ndio amefanya wawili hao waachane. Wanasema mama yake Alikiba alikuwa mchonganishi zaidi, lakini vile vile mama yake Alikiba hakutaka Alikiba aweze kuwa na mwanamke huyu, na inasemekana kuna mwanamke ambaye tayari yuko Ulaya ndo ambaye mama Alikiba alikuwa anataka Alikiba aweze kumuoa mwanamke huyu. So tangia awali ambapo kabla Alikiba hajaoa, mama Alikiba alionekana ni mtu ambaye tayari alimwandalia Alikiba mwanamke wa kumuoa, lakini Alikiba ndio hivyo akawa ameamua kumuoa mwanadada huyu kutoka Mombasa. Lakini vile vile ilisemekana mwanadada huyu kutoka Mombasa anajihusisha na mambo ya kishirikina, ndio maana hii ikawa sababu kubwa sana ya kumfanya Bi Amina aweze kufukuzwa hapo alipo Tanzania. Nazungumzia Tabata ambapo ndio nyumba Alikiba alipokuwepo. Lakini masimango mengine ambayo ilisemwa ama yaliongelewa ni kwamba Alikiba amekuwa akiita ndugu zake wengi sana nyumbani kwake, na hii ndio imekuwa sababu kubwa ya Amina kutokuweza kupenda kuishi nyumba hiyo na kuweza kuondoka. Lakini kwa mujibu wa Alikiba alivyoweza kujibu maswali haya na mashtaka haya yote, Alikiba ameelezea yeye na mke wake hawako vizuri, na vile vile mke wake anaishi Mombasa katika nyumba yake yeye Alikiba ambaye amemjengea mke wake Mombasa. Na hii ndio inatupa jibu kwamba itawezekana ikawa kweli Bi Amina aliondoka hapa Tanzania kutokana na watu kuendelea kujaa sana katika nyumba ya Alikiba. Maana unaambiwa kwa nyumba ya Alikiba kuna Alikiba, kuna ndugu zake Alikiba, kuna kakake Alikiba ambaye alioa, anamzungumzia Abdu Kiba, wakiwa na sherehe kidogo na kuja kufanyia kwa nyumba ya Alikiba. So hii imekuwa ni kama gumzo, nyumba imekuwa imetawaliwa na watu wengi zaidi, na hii ndio ikawa sababu ya Alikiba sasa kumsikiliza mke wake na kumtafutia mke wake eneo Mombasa, ambapo inawezekana akawa na furaha zaidi kuliko akiwa anakaa hapa Tanzania na ndugu wengi sana wa Alikiba. Kwa hiyo kwa mujibu wa Alikiba amesema alimtafutia mke wake nyumba Mombasa kwa sababu aliona hapa Tanzania hatakuwa bored, kwamba hatakuwa na furaha kubwa, kwa sababu tayari yeye alikuwa na show yake ambayo inatambulika kama Europe Tour. Hii ilikuwa ni tour ambayo inamfanya yeye azunguke mabara mengi sana ya huko Europe na ilimfanya yeye apate pesa mingi sana. So hicho ndio kitu ambacho kilimfanya Alikiba aweze kumjengea mke wake nyumba huko Mombasa. Na vile vile Alikiba alisema kwa sababu mke wake ni msomi, lakini vile vile mke wake asingependa aweze kukaa ndani Ndio maana aliweza kumruhusu yeye kuweza kurudi Mombasa na kuendelea na kazi yake ambayo yeye amekuwa akifanya. Lakini kitashtiti ni kwamba mdada huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana bado hajaridhia sana kila kitu ambacho kimekuwa kielekea ama kiendelea kwenye maisha ya Alikiba. Naweza kidogo nikarelate maisha ya Alikiba na kama maisha ya diamondPlatnumz, zariTheBossLady walivyokuwa kwenye mahusiano yao. Tunakumbuka zariTheBossLady na diamondPlatnumz walikuwa ni watu ambao wanapendana sana, na hata ukiongea nini walikuwa bado wanaonekana ni watu ambao wapo karibu. Na hata jambo la Hamisa Mobetto lilivyokuja kuzuka kwenye familia hiyo, tuliona bado upande wa zariTheBossLady ulikuwa karibu sana na diamondPlatnumz, na hili ndilo ambalo linatokea kwa upande huu kwa Alikiba. So Alikiba ameonekana kama kuficha vitu vingi sana, lakini kuna vitu vingi ambavyo bado Amina yeye hajaridhia kuvificha, na mwisho wake itazokea kama lile la Zari ambalo lilifanya mwishowe Amina ataachana kabisa na mwanaume huyu kutoka Tanzania. So kwa mujibu wake Alikiba amesema yeye bado hajaachana na mke wake, na mambo ambayo yanaendelea mtaani kwamba yeye amempa talaka tatu mke wake ni jambo ambalo sio la kweli na hata kuja kulifanya kwa sababu tayari yeye anampenda sana na mke wake, na jambo la kuvunja ndoa ama jambo la talaka sio jambo zuri sana katika dini yake kama imani yake ambavyo yeye inamtuma. Vile vile Alikiba alijibu mashtaka ambayo mke wake amekuwa akipewa kwamba akijihusisha na swala la ushirikina. So Alikiba amesema ameumizwa sana na maneno ambayo yameendelea kwamba mke wake yeye Amina amekuwa akijihusisha na masuala ya kishirikina, na hii ndio sababu kubwa ambayo inawafanya wawili hao kuweza kuvunja ndika ndoa yao. So Alikiba amesema inawezekana maneno ambayo yakiwa yanaendelea kila siku mtaani ndio yanaendeleza kuongeza chuki zaidi moyoni mwao. Anazungumzia moyoni mwa Alikiba, moyoni kwa Abi Amina, lakini vile vile moyoni mwa ndugu wa Alikiba, na hii inawezekana ndio chanzo kikubwa sana cha wao kila wanapojaribu kuweza kuleta upatanisho katika mahusiano yao ikawa haiwezi kupatanisha tena. So Alikiba ameendelea kuomba watu kuacha kuongelea maisha yake yeye ya ndoa, maisha yake yeye na mama yake mzazi, kwa sababu vile vile Alikiba ameelezea kwa uchungu sana kwamba mama yake mzazi sasa hivi anaumwa sana baada tu ya kusikia skendo zote zinazosemekana kwamba yeye ndio amekuwa chanzo kikubwa sana cha ndoa nzima ya Alikiba na mke wake huyo Bi Amina kuweza kuvunjika. Inawezekana ikawa labda sio kweli, lakini sisi ni Watanzania, sisi tunaongea kutokana tu na kile kitu ambacho tumekuwa tukikiona ama tukikisikia. Lakini ndugu wa karibu sana wa Amina na marafiki wa karibu pia wa Alikiba, voice note zao zimevuja zikielezea kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye familia ya Alikiba, na hii inaendelea kututhibitishia inawezekana ikawa kweli mahusiano yao wawili yamevunjika na wao wenyewe. Wengine wanasema mahusiano ya Alikiba na mke wake huyo Bi Amina yamevunjika na watu watatu. Namzungumzia Alikiba yeye mwenyewe Bi Amina, lakini vile vile na mama yake Alikiba akiwa ndio chanzo kikubwa sana cha kuvunjika ndoa hii. Hata kama inasemekana kwamba Alikiba anamtetea sana mama yake, anasema mama yake anaumwa tuache kuongea, lakini ukweli ndio unaonekana huo. Mama Alikiba amekuwa kigezo kikubwa sana katika kuvunja ndoa hii ya watoto zake, kwa sababu tutambue tu Alikiba ana mdogo wake Abdukiba ambao wawili hao wote walifunga ndoa siku moja, lakini ukija kuangalia wote wawili wameachana na wake zao, na kigezo kikubwa sana inaonekana ni mama yake Alikiba ambaye yeye ndo anaonekana hakuridhia ndoa za watoto wake wote wawili. Nazungumzia za Alikiba pamoja na Abdukiba, ndio wamefanya ushenzi wote huu mpaka tunaona familia hizi mbili zimeweza sio tena kuwa za furaha tele. So Alikiba vile vile jambo la kumnunulia mke wake nyumba huko Mombasa inasemekana ni jambo tu ambalo bado mama yake mzazi Alikiba alikuwa hajalitambua. So jana kupitia interview ambayo Alikiba alielezea, ndo alielezea kwamba yeye pia amemnunulia mke wake nyumba Mombasa, na hilo ni jambo ambalo vile vile limemkwaza mama yake sana kusikia kwamba kwa muda mchache tu ama kwa muda mfupi wa mahusiano yao, namzungumzia Alikiba na huyu Bi Amina ameweza kufanya jambo kubwa kama hilo. So inaonekana kabisa bado mama Alikiba amekuwa na wivu mkubwa sana kwa mtoto wake na maisha yake yeye ambaye amekuwa akiendelea na mke wake huyo Bi Amina. So jambo la msingi ni yeye Alikiba kuweza kukaa chini na kufikiria lipi la kufanya, kwa sababu tayari ndugu wa Amina ama upande wa Amina muonekana umekerekwa vilivyo na kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye familia ya Alikiba, na hicho ndio imekuwa kigezo cha yeye Bi Amina kutaka kuondoka na kurudi nchini mwake Mombasa, kwa sababu tayari ameona hapa anapoishi amekuwa akiishi kwa chuki, amekuwa akiishi kwa maneno ya kusimangwa, amekuwa akiishi na ndugu ambao sio ndugu zake ambao vile vile wamekuwa wakimtesa zaidi. So Alikiba yeye alielezea kama mama yake ndio msuluhisho mkubwa zaidi, lakini kwa mujibu wa Amina inasemekana mama Alikiba alikuwa anasuluhisha upande wa mtoto wake zaidi, alikuwa anampendelea mtoto wake Alikiba, na vile vile Alikiba anaonekana ni mtu ambaye ni malaya kutokana na voice note ambazo zimevuja zinasema zikimuelezea Alikiba alikuwa anajihusisha na swala la umalaya sana, ndio maana hii vile vile ikawa ni kigezo pia cha Amina kuweza kuondoka kwenye nyumba hiyo ya Alikiba. Na hii baada tu ya siku moja Alikiba kurudi nyumbani usiku sana, lakini tunajua Alikiba anajihusisha na swala la muziki, lakini Amina alivyomuuliza ulikuwa wapi, akamwambia nilikuwa kwenye kazi zangu. So Amina alishikwa na hasira Akaanza kumpiga Alikiba, na hichi ndio ikawa kikubwa zaidi. Alikiba akarudisha kipigo. So hii pia ndio ikawa ni sababu ya Bibi Amina kuweza kuondoka kutoka hapa Tanzania kurudi kwao, kwa sababu tayari hata mama yake Alikiba alivyoelezwa kuhusiana na swala hili, alisimama upande wa Alikiba kumtetea mwanae, kuonyesha kwamba yeye kama alikuwa tayari amekubali kuolewa na Alikiba, alikuwa atambui kazi ya Alikiba. So ukiangalia kiujumla, familia hii imekuwa ni familia ambayo inaendelea kuwa na vitimbwi kila siku. Tayari Alikiba amekiri mama yake ni anaumwa sana, na vile vile amekiri kwa mama yake kujihusisha kwenye swala kama hili, lakini vile vile amekiri wao wana ugomvi mkubwa sana baina yake yeye na mke wake huyu, namzungumzia Bi Amina. Lakini vile vile amesema hatamani ndoa yao kuweza kuvunjika, lakini maneno ambayo yamekuwa akiendelea mtaani ndio amekuwa chanzo ama kichochezi kikubwa sana cha mahusiano yao, nazungumzia baina yao wawili, yeye Alikiba na mke wake kuweza kuvunjika. So sisi Planta Media tutakuletea yote ambayo itakuwa inaendelea. Kama Alikiba ataweka wazi kiundani zaidi nini kimekuwa kikiendelea kwenye mahusiano yake yeye na mke wake ama na familia yake kiujumla, ambayo ndio imeleta tashwishi nzima mpaka familia hii imekuwa imesambaratika na haina upendo kama vile awali ambavyo ilivyokuwepo. Tuliona Alikiba alikuwa na furaha sana siku ya kuoa, lakini vile vile tuliona Amina alikuwa na furaha sana siku ile ambayo yeye alikuwa akiolewa. So cha msingi tu ni wewe kuweza kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yako ya Planta Media, ili kila ambacho kitakuwa kinadondoka wewe ndio utakuwa kwanza kukipata kwa kugonga kengele hapo, ambapo kila ambacho kitakuwa kinadiri kupitia ukurasa wetu huu wa Planta Media wewe ndio utakuwa wa kwanza kuweza kukipata hapa hapa, na kila siku sisi tunakuwakilisha vyema katika udakudaku na umbea wa moto moto hapa hapa Planta Media.